Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, haya ndo mambo ambayo Zari the Boss Lady waga anayataka.
Anapenda mno.
Mkubali, mumsifie yeye,
Msifie kwamba Zari ni moto.
wale wengine muwatukane.
Kwa hapo ndo anajisikia furaha.
Anajisikia furaha sana. Sasa tumetoka kuwaletea story kwamba Queen DARLEEN bwana kwenye akaunti yake ya Instagram amekuja na kuandika kwamba wachawi na wanga mnamkaje, sisi Simba family tuko haga haga dudula yuyu moto.
Okay.
Sasa hicho kilikuwa ni kijemba ambacho watu wengi sana wamekitafasiri kwamba inawezekana bwana dada yetu Queen DARLEEN anamlenga mwanadada Hamisa Mobetto kwa sababu au mtu yoyote tofauti, lakini ni mchawi.
Au mtu yeyote ambaye alikuwa na tabia labda atakuwa alikuwa anajiandaa kuvunja nazi. Alikuwa ameshasikia za chini chini kwamba familia ikishuka ile kuna watu wanaenda kupasua nazi. Kwa amezisikia na wamefeli mpango yao. Kwa imebidi apige dongo. Kwa atakaye muuma atakuwa ndo anamhusika. Ukiona umeandikiwa ujumbe hujauelewa, basi haukulengi wewe
Sasa hapa Zari the Boss Lady akona kumbe familia inanitetea.
mwenyewe.
Amekuja hapa na kuandika kwamba, yani amekuja kwa Queen DARLEEN hapa, ndo mara yangu ya kwanza toka mwaka 2018
Kuja kumuona Zari na kuja ku comment kwa Queen DARLEEN.
kwa Queen DARLEEN.
Hata mwenyewe ndugu yangu, kwa sababu Zari haposti kwake, kilichobaki sasa ni kutembelea tu kwa Queen DARLEEN. Kasema nini? Nikienda kwa Juma Lokole. Juma Lokole sijaona na labda kwa sababu Juma Lokole anajitahidi sana kuposti, anaweza kaja aka comment pia. Anaweza kaja akamtembelea akasema vipi Juma Lokole, vipi mko salama humu? Watu watatiririka wengi sana. Kabla wameshtuliwa akifika Zari mle, jamani humu salama. Ila la Zari ya karibu. Itakuwa ni hatari mno. Na Juma Lokole pia amebeba timu zote. Yaani mle kuna timu Wema, kuna timu Hamisa, timu Tanasha, timu Zari mwenyewe. Kwa maana yake mle Zari akitokea tu hivi akasema, nakuona Juma Lokole yuko moto leo, comment ya hivyo. Bana inatafasiriwa kwa sauti.
Sasa hapa naona Zari the Boss Lady bwana, baada ya Queen DARLEEN kusema kwamba wachawi na wanga mamkaje huko, akaja akasema kwamba naomba hiyo bangi nivute pia kidogo, kwamba naomba hiyo bangi
Kwamba avute pia.
nivute pia kidogo.
Maana alichokiandika umejitoa akili.
Umejitoa akili.
Yaani Queen DARLEEN alichokiandika Zari amehisi kama katumia kitu fulani. Maana sio kujilipua huko. Sio kwa kujilipua huko. Ndio maana anasema kwamba naomba na mimi bangi uliotumia kidogo Queen DARLEEN, na mimi nishtue kidogo nyonga. Na mimi nijilipue kama wewe unavyojilipua. Hatari sana ndugu yangu.
Hatari.
Mno.
Huyu hapa anasema kwamba Zari kama Mama T, kwa sababu kwamba Mama T wetu we love you. Kwa sababu kwamba na wewe unataka uvute tena bangi. Kwa sababu kwamba wasibishane na sisi tulikuita Major General. Kwa sababu kwamba Mama T wake. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ni kwamba mzee anavuta bangi. Kwa sababu kwamba the game changer, wanga na wachawi wamepagawa. Zari the Boss Lady.
Jini moja mjini, wengine wote mapepo na majini, mashetani.
Kwa sababu kwamba ngoja na kuletea mai wangu, si upo Madale, nakuja chap kukuletea alichovuta Queen. Kwa sababu kwamba Mama T tunakupenda sana, natamani nije Dar es Salaam nikuone live jamani. Jana tumekesha Insta kwa ajili yako.
Yuko wapi huyu sasa huyo?
Yuko Mtwara ndani ndani.
Okay.
Kwa sababu kwamba tujaona picha yako ya leo bado haujaamka tu Mama T. Kwa sababu kwamba Mama T naona unavuta muarusha. Kuna sababu kwamba hapana mama wewe kwamba wewe tanua tu mji uchangamke. Kwa sababu kwamba ha Zari the Boss Lady upo. Kwa sababu kwamba eti dada jana umelala wapi? Tunaomba tujue. Aliyesema nimelala Insta. Kwa sababu kwamba nikiwa mkubwa nataka niwe kama wewe Zari the Boss Lady Mama T, maana najifunza vitu vingi kidogo kidogo kutoka kwako. Moja ni kuwa shupavu na jasiri.
Ndio unajikuta hapo mtu wanampenda mtu kwa sababu ya hizo.
Kwa sababu kwamba kumkosea baba yako heshima, hivyo namaanisha huyu mzee anavuta bangi. Disrespectful kabisa.
Watu wametafasiri vibaya.
Watu wanatafasiri vibaya, lakini watu ni kwamba Zari the Boss Lady alichokuwa anamaanisha ni kwamba yule Queen DARLEEN amejilipua vile.
Zari the, na ni Queen DARLEEN kujilipua vile, maana yake atakuwa ametumia bangi.
Kwa sababu kwamba Kiswahili rest in peace. Sasa hata hicho Kiingereza lazima una copy na kupaste pia, tabu kweli kweli.
Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba Team Zari leo ni kunywa na kujigaragaza.
Leo ni burudani.
Ni kunywa?
Kunywa na una hela ndugu yangu, usije ukakopa unaenda kunywa kwa sababu ya furaha, alafu mwisho wa siku Zari na pepe unaacha na madeni huku. Kunywa kwa hela yako. Sio kujigaragaza kwa pesa za kukopa ndugu yangu.
Kwa sababu kwamba wewe nini? Anasema kwamba wewe nina furaha sana balaa, anasema kwamba nina furaha balaa, naomba Mungu hawa watu warudiane. Anko Shamte akaja akasema kwamba naomba nifanye ngoma, kwamba nitafanya naye soon ngoma Mzee Abdul.
Hatari sana wazee wanataka kutuvuruga kinanda kesi. Anaweza ka trend, anaweza kapiga views. Anko Shamte ashirikishwa ngoma moja na mababa wa Diamond washirikiana kwenye ngoma moja. Bonge la ngoma. Sika hiyo, alafu Anko Shamte anaimba, anapiga ma hip hop. Alafu hapo mzee anapiga kitikio. Alafu huyu anatirika yo yo yo. Itakuwa ni bonge la ngoma.
Sasa Mama Dangote hapa akaja akacomment akasema kwamba alafu wewe ni kiboko kweli kweli. Wanga na wachawi tena.
Amecheka sana, amefurahi kwamba amejilipua Queen. Kwa leo hii umewajua wanga na wachawi. Na Queen Darleen umejilipua kweli.
Queen Darleen?
Of course kajilipua. Kusema hiyo wanga na wachawi. Kajilipua sana.
Kwani wanga na wachawi kwani mimi sijaelewa, lakini kujilipua hapa si ni kusema tu.
Wanga na wachawi.
Ni kufunguka cha moyoni.
Kwa hiyo utafungwa ndugu.
Kama upendi mtu fulani unasema.
Moja kwa moja, usiwe mnafiki.
Sio mnafiki.
Unafiki ni mbaya sana na hata maandiko matakatifu yanakataza.
Unafiki unaugua vidonda vya tumbo ndugu yangu.
Nasema mtu mnafiki ni mtu mbaya sana duniani.
Kweli?
Hata maandiko yanakataza kabisa tu ukae nao mbali, bora ukae na mchawi kuliko mnafiki. Bora ukae na mchawi kuliko mnafiki.
Au mvuta bangi.
Kuliko mnafiki. Mnafiki anakuchekea hapa afu akienda sehemu fulani anakuongea vibaya. Kwa maana yake au anaenda kuchongelea kwa watu. Kwa hiyo ukijilipua maana yake unajiweka salama, unakuwa safe more. Lakini sasa ukiwa unaogopa ogopa ndio changamoto inakuja kama hapo.
Okay. Kuna hapa anasema kwamba wachawi kama wanga. Kwa sababu kwamba Mama Dangote kuja huku kidogo sijui wapi. Kwa sababu kwa Mama Dangote ama kweli nyani haoni kundule. Pole eti baba. Unadanganya serikali lakini wananchi wanakuona. Lo, asidi idhaa hasada.
Hasidi uzaa hasara.
Kuna masa kwamba anasemaje huyu? Dawa ya mchawi, kwamba dawa za mchawi zimeisha nguvu.
Kwa sasa hivi ni kupiga tu, anapigwa na katoto. Mchawi akisha nguvu zikishaishiwa, akishaishiwa nguvu maana yake anapigwa na mtu yoyote. Hata kutoka na mchawi viboko. Hana Mchawi akisha nguvu.
Kweli?
Mchawi akishakamatwa kwa mfano, akakamatwa sehemu, anakuwa hana ujanja. Mwanzo hata mtoto mdogo anaweza kumchapa, anakuwa na nguvu, lakini akiwa na dawa zake utapepea ndugu yangu. Mchawi nguvu zikishamwisha anapigwa, anakimbizwa hadi na kuku. Anakimbia vibaya sana. Ni hatari mno. Ni burudani.
Mchawi kichwa hicho nguvu anakimbizwa na
Kwa Zari kafurahia bana jibu la alichokiandika nani?
Sio Zari tu.
Zari Mama Dangote Kafurahi sana kwa sababu wanafurahi sana.
Mama Dangote pia.
Ndio wanavyovipenda hivyo. Kwamba mtu fulani maisha ndio yanaendelea hivyo kwa sababu leo wameamua wame break the internet, wamevunja mitandao. Wamepasua pasua mitandao. Insta ni ya kwao, wameiteka. Mateka ni teke.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa. Ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.